KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Kimeanza dakika 15 kukamilisha extra time. Atenji amecheza dhambi, mwamuzi anampatia faida Atenji. Lu Aaron katika uwanja, mwamuzi anasema kwamba mali iwekwe chini, wanaanza Alliance de Force kwa faida. Imewekwa mpira mrefu unagongwa hida. Rodrigo ni wa kwanza, nagonga kisigino inaishia nje. Katika njia za kupita anatafutwa Ahmed. Bado anaishi na mali, mali mthamishwa nje. Wananufaika Alliance de Force. Sabu inafanyika. Anatoka nani, anaingia Jomali Bisho. Alicheza penalty nzuri sana hatua ya nusu finali. Huenda ndio sababu ya kuingia katika dakika hizi za jioni. Ni mtaalam kweli. Ahmed amezama nje, nafasi yake inachukuliwa na Bisho Jomali. Mzungu Sokolo cheza ndefu, lakini mali imezama nje. Mpira utaanza mita 6 kwa faida ya Venus. Luba anaweka ndefu katika njia za Lebona Kataron. Sadiki Toni Kroos ni wa kwanza. Disconeta Shauka anza kwake Atenji. Unaweka mpira mzuri kumtafuta Faustin De Gea katika njia zake. Bernard Morrison anasogeza heda. Faustin De Gea inadhamishwa nje na kicheo, itakuwa ni kona kwa faida ya Deo Umoja. Ni kona ya dakika za jioni kabisa. Mwamuzi anakwenda kutuliza pressure kwa wachezaji baada ya kuonekana kwamba wanatoleana pumzi ya moto. Kipenga kimelia. Bernard Morrison nyuma ya mali. Weka cross utamu ndani ya 18. Onana save. Mwamposa anata pasi nzuri inawekwa tena katika njia, ni Mwamposa, baba wa imani, weka mpira mrefu kumtafuta Super Hero. Luba amekuwa ni wa kwanza. Block, poteza mara, nafasi nzuri Super Hero. Ni Super Hero ndani ya 18. Oh, amekataa Tenji. Anajaribu kuweka vipass ya Tenji akamkataa. Ilikuwa ni nafasi nzuri dakika za jioni. Ni dakika ya 19, ilitosha kabisa. Sadiki Maestro anaipenyeza kwake Lebon wa Lebon. Ni counter attack. Lebon tena anaitafuta njia, mtu anabaki Lebon. Oh, Nana! Nafasi nzuri. Faustin De Gea anaiacha, amecheza ndivyo sivyo. Eneo kwa pass pembezoni mwa uwanja. Chama Clatous, mwamba wa Lusaka. Clatous Peter Mali anapewa mkono Clatous, cheza ndivyo sivyo. Mwamuzi anarudi huku, mpira ukihitajika kutengwa chini.
Golikipa amekaa chini.
Mlinzi wa nyavu wa Alliance de Force Onana yuko chini. Onana Analia kichwa. Bado dakika 5 kumaliza kipindi cha extra time. Unawekwa mpira mrefu. Nafasi nzuri, Disconeta Shauka. Ballon d'Or Dona. Cheza heda tena. Mwamposa baba wa imani. Mwamposa, Mwamposa anaendelea kutoa huduma. Mwamposa tena anaisogeza. Nafasi inapatikana. Amezama nayo nje. Maombi amepitiliza. Mpira unarudi mita 6. Anaanza Venus kwenye mita 6, anaisogeza kwake Atenji. Amewekwa mpira mrefu. Anakataa Dona katika uwanja. Lebon, Lebon. Mzungu anaudokoa na kuweka chini. Mzungu tena anaiminya kumtafuta Amani. Inapenyeza nafasi nzuri Mwamposa, baba wa imani. Mwamposa amekosa. Mwamuzi anatafsiri kwamba ni offside. Ni offside. Alikuwa amepata nafasi nzuri sana baba wa imani Mwamposa, lakini wafuasi wake tumeanza kumtilia mashaka. Ilikuwa ni nafasi nzuri, lakini hata hivyo mwamuzi amemkataa, amesema kwamba ishajenga kiota, ni offside. Luba cheza na Disconeta Shauka katika uwanja. Dona Maestro Atenji Chama Klatus cheza ndivyo sivyo. Zaka Dis anachukua Mzungu katika nafasi nzuri ya Roza ndani ya 18. Venus ni wa kwanza katika njia za kupita. Valentin anaiweka ndefu tena kumtafuta Jomali. Dewinga ameisogeza kwa heda na kuweka mbali, mali na rushwa. Anaicheza Valentin. Jomali cheza back pass, back pass mkaa. Aroni kwake Mwamposa, back pass na kwa ndefu katika uwanja. Superhero wa kwanza, wa pili Haroni, wa tatu ameisogeza, inarudi kwake Venus. Mpira unaanza kwake Venus. Mmoja anatafsiri kwamba Valentin azame nje. Mwamuzi anaomba mpira, inachezwa, pokea tena Venus. Venus anaruhusiwa acheze mahali. Wanagoma kuendelea na mchezo. Mwamuzi anahesabu dakika. Mikwaju ya penalty haina kukwepa mtu. Hii ina majibu ya moja kwa moja. Bingwa ni nani? Alliance de Force de Umoja. Mimi naitwa Ishara Update. Hii ni Kasaco Media. Tukutane katika mikwaju ya penalty.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Karibu sana ndani ya dakika za chungu na tamu. Na dakika mbili sana, dakika chache ambazo ndizo zile maamuzi katika mchezo wa leo. Nani kuibuka bingwa? Ni mikwaju ya penalty.
Anayekwenda kufungua mlango wa penalty ni nani? Onana na msubiri mtu amepewa ufunguo wa kufungua mikwaju ya penalty. Nafasi ya kwanza kwa penalty anawekwa kwenye mikono ya Onana. Valentine. Afrika imesimama kwake Valentine, ameruhusiwa. Macho yote ni kwake Valentine. Valentine amekataliwa. Onana save pale alipo, anaendelea pale pale. Save nyingine tena kwake Onana, ikiwa ni save ya amekosa Valentine, bado ufunguo haujapatikana. Ufunguo aliopewa Valentine sio sahihi, mlango bado ni mgumu. Ufunguo wa kwanza katika upande wa Alliance de Force amepewa The Wing, ni huyu mwenye ufunguo, langoni akiwa ni Venus, mlinzi wa nyavu wa Deo Umoja, ameruhusiwa. Ni yeye mwenye ufunguo Venus. The Wing ameiweka nyavuni, ni kamba. The Wing, fantastic penalty tayari imepata sahihi. Mlango sasa wa Deo Umoja uko wazi. Penalti ya pili anakwenda kuicheza Faustin De Gea. Macho yote ni kwake De Gea. Afrika imesimama katika miguu ya De Gea. Tanzania imesimama katika miguu ya De Gea. Mkoa wa Kigoma upo katika miguu ya De Gea. Nini anakwenda kukifanya? Ni penalti ya pili. Faustin De Gea anachukua Umoja, kipenga kimelia. Faustin De Gea, kamba, fantastic penalty. Ni penalty ya sali, penalty biriani, kamba imekubali. Matumaini yameanza kurudi kwa Deo Umoja baada ya mlango wa Venus kuonekana sasa uko wazi. Anakwenda kuicheza Amani, mguu wa kushoto wenye maajabu, namba 7 mgongoni, ni mtaalam kweli, anawekwa kwenye mikono ya Venus. Amani alitokea nje, nafikiri ni kwa sababu hii hapa ya kuja kucheza penalty, na ni penalty ya pili kwa faida ya Alliance. Kipenga tayari kimelia. Aman ameiweka wrong way, amepotea Venus. Naomba nitafutieni Venus, anakwenda wapi? Anaitwa Aman. Ni hatari sana uwe mchezaji unavaa namba 7 halafu unatumia mguu wa kushoto, yaani una umesi na ukristiano ndani yako. Hiyo Amani anaicheza Luba, penalti ya tatu kwa faida ya Deo Umoja. Ameruhusiwa Luba. Luba nje, ameikosa Luba. Mioyo ya watu wa Deo Umoja imesinyaa.
Wanainuka Alliance de Force. Kelele zote ni za Alliance de Force. Baba wa imani Mwamposa, huyu ndio baba wa imani Mwamposa, baba wa imani Mwamposa, nyuma ya mali wa imani Mwamposa. Fantastic! Penalty gani hii? Amna nyuma, imegongwa moja tu, imekubali. Ingia kwenye tanda la panya kule, kamba. Fantastic penalty Mwamposa. Sasa tunaamini yale mafuta anayotutolea ni ya kweli. Mwamposa, kamba, kamba, wanainuka Alliance de Force kwa kuicheza Lebon wa Lebon, penalty ya 4 kwa deo moja, penalty ya kurejesha matumaini ameipewa Lebon wa Lebon. Mwamuzi anajaribu kuweka mambo sawa. Lebon wa Lebon, hii inaweza ikawa ni penalty ya kumaliza mchezo ikiwa una ataidaka. Lebon ameiweka hii, wewe unaona penalty ya giza, hata mashabiki ni kama ona hivi. Chama Clatous, mwamba wa Lusaka, huyu ni mwenye penalty yenye matumaini. Hii inaweza ikawa penalty ya mwisho, ni penalty ya 4 kwa Alliance de Force, ameipewa mwamba wa Lusaka Chama ba. Alliance iko kwenye miguu yake. Chama chukua miguu kadhaa nyuma, penalty ya kumaliza kazi, penalty ya kuwainua Alliance de Force. Chama, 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 mabingwa tena ni Alliance. Kelele zote ni mabingwa tena Alliance de Force. Seven Stadium imebana, uwanja umebana, kelele zote ni za Alliance de Force, kelele za kwa Alliance de Force, ni mabingwa tena. Taabu iko pale kutaabika, ni Alliance Stars, Black Stars ni mabingwa kwa mara nyingine, ni mabingwa tena. Alliance de Force wameibuka mabingwa katika uwanja, nafasi nzuri, kelele zote ni za kwao de Force. Black Stars Alliance ya tatu inafurahi, kama Kigoma, mataifa yote yanafurahi. Hawa ni Alliance de Force, mabingwa watetezi, mabingwa tena, sikutetea tena, kelele zote ni za kwao. Mimi naitwa Ishara Update, nilikuwa na wewe kukuletea matangazo haya moja kwa moja, na sasa nimemaliza kazi. Ni muda sasa wa kurejesha.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.